Vile vipimo vingine unavyo?
Niangalie. Navyo.
Unavyo? Naomba cha kwanza.
Kwanza kabisa kabla ya dawa ni tarehe 7 mwezi wa 3.
Hichi ndio cha kwanza hichi. Na nipe cha pili.
Tarehe 13 mwezi wa 3.
Cha tatu.
Tarehe 29 mwezi wa 3.
Tarehe 29. Hichi ndio cha mwisho au? Haya. Na kesho nikualike kama utapata nafasi au kama hutokuja. Haya, kesho nazungumza na waandishi wa habari, lakini namthibitishia rais wetu wa nchi kumpa tu hapa tulipofikia. Wizara tumepigana danadana mpaka nimechoka. Kama utapata nafasi. Haya, Saa 3
Saa ngapi? Usiku. Asubuhi.
Tunawa saa 3 asubuhi. Saa 3 asubuhi. Lakini nitachambua tu, lakini waandishi wa habari sintowapa ushuhuda. Ushuhuda kama nitawapa wa hizi video, lakini ushuhuda wa kila kitu inabidi uende kwa rais mwenyewe. Sasa ikifika dakika 5, alafu hebu mwenyewe jitafutie jawabu mwenyewe kutokana na hivi vipimo tuliopima. Mimi nimerudia hichi ili kuprove hicho. Halo. Ya salamu. Umetuma? Nimeona, sijatizama ni, lakini nimeona kama kuna hela kwenye Tigo Pesa 10,000 sio elfu ngapi? Umetuma shilingi ngapi? 5,000. Haya. Kwa ndani ya Tigo sawa. Na kile cheti umenitumia? Haya basi hamna tabu.
Tano unatoa nini? 4,000. Haya shehe, tizama na hichi. Tizama hapo hapo, inabidi uinuke sasa, maana akija kwenye sasa huyu mtu sijui ni mgonjwa sijui mzima, hata tuelewi hapa tulipofika. Lakini mimi kinachonifurahisha ni nini? Nimepata pointi moja muhimu sana. Mstari haujarudi ulipotoka au hata hafu yake. Kwa kipimo hichi ambacho nakirekodi ni negative. Kwa tusubiri, tuseme chochote mpaka tuseme negative mpaka tumalize dakika 15. Hapa tuna dakika 6. Alafu visome vizuri uvielewe hivyo, kwa sababu kwa mtiririko wa kunywa dawa hadi leo ni siku ya ngapi?
Kunywa dawa uko kama 10, tarehe ngapi? Miezi mitatu, miezi miwili kasoro siku kama 10 hivi.
Miezi miwili kasoro siku 10. Na ile tatizo tokea unalo mpaka sasa hivi ni muda ya miaka mingapi?
Kwa hiyo toka kuanzia Novemba 2016,
Kwa hiyo itakuwa miaka mingapi? 16, 17,
6, 17, 18, 19, 20, 21, miaka 5 na ikifikia
miaka 5. Okay, kwa kipimo hichi sasa, huyu ni mgonjwa, ni unaanza maambukizi au ni negative? Sasa hivi tuna dakika 9. Tuna dakika 9 sasa hivi, na hebu kitizame tena na hichi hapa ambacho tunakirekodi.
hichi negative kabisa.
Sasa wewe ni mgonjwa, ni mtu uko kwenye, tena bahati nzuri wewe daktari. Sasa unajihukumuje hapa? Haki ya Mungu, wazungu wana, wazungu wanacheza sana na saikolojia zetu.
Sasa sijajua hiki kinaonyesha
Mimi nitakachofanya kwangu, nitafanya vitu hivi viwili. Kitu cha kwanza nitakupa siku 30.
nitakuendelea na kutumia dawa.
Dawa ni mara moja tu. Dawa hutumii sasa kama mgonjwa. Kwa sababu gani nasema hutumii dawa kama mgonjwa?
Sasa hivi sikuwa natumia mara moja kwa siku.
Kwa siku. Sasa itabidi uendelee kutumia mara moja kwa siku. Kwa sababu gani? Kuna vitu viwili mimi vinanipa faraja katika hichi kipimo. Sasa hivi tuna dakika 10. Okay, labda hicho kimeonyesha kwa mbali, hichi kimeonyesha kwa mbali. Kimeonyesha wiki. Hichi kimeonyesha negative. Si ndio?
Ndio.
Sasa tukipe muda, yani tukupe muda wa siku 30.
Je, itatoa picha hii? Tupewe tena muda mwingine wa siku 30, itatoa picha hii? Kama haitoi, inatoa picha hii negative. Sasa tutakuwa tuna la kusema, tutakuwa tumemaliza biashara. Lakini kitu kingine, kama uliwahi kusema tena, bahati nzuri uliwahi kusema inawezekana umepata dawa ya kuharibu antigen. Si ndio kitu kwa lugha umewe ulisema?
Nasema unaweza ukaa kwamba yaani kuna maswali watu unaweza ukajiuliza, hii dawa inafanya nini mpaka mtu awe negative?
Wakajiuliza hii dawa ina, na mimi swali moja najiuliza.
Ina maana je,
Aha.
inakula wale antigen kwenye damu?
Antigen.
Ina maana kila antigen.
Sasa kama kweli inakula antigen, unabakiaje na virusi? Kwa sababu ili uwe na virusi lazima ichore mistari miwili. Kwa nini hawakuanza kuangalia viral load? Wameanza kuangalia antigen. Wameanza kuangalia antigen kwa sababu kuna this message, ili twende hatua ya kwanza. Sasa kama message hakuna, tunasemaje antigen zimeondolewa? Tena wewe ndo mzuri, maana wewe daktari. Wajua ulinipa mawazo kwa sababu kweli Mungu wangu, hivi daktari ananiuliza ile au anaulizia wenzake? Kwa sababu mimi na mtu tukienda kupima, mimi nikiambiwa na mstari mmoja nitaambiwa wewe nenda zako.
Ndio.
Kwa nini haliji ile swali kuna dawa umetumia imeharibu antigen? Linakuja baada ya wewe kuwa positive, kuwa negative.
Mimi nachojiuliza ni ile hali ya kutoka positive kwenda
Wanasema ukiwa positive huwezi kuwa negative kwa sababu damu yako itakuwa na memory, yani inaacha kumbukumbu.
negative, kwamba ishatengeneza wale antigen.
Antigen kwa sababu ndio kumbukumbu, lazima uwepo kwenye damu. Sawa?
Ndio.
Okay, fine. Wale wanakuja baada ya mwili kuwa na umevamiwa na virus, wao wanakuja kama kutoa taarifa.
Mvamiwa. Ndio. Ndio.
Swali langu, hadi dakika 13 antigen hawapo. Hii dawa ikiwa imeondoa antigen, itakuwa imeondoa na virus wote au itakuwa imeondoa antigen virus imeacha?
Ndio sasa
Ndio maana nilipata wakati mgumu nikasema mtu atauliza swali hilo atakuwa anachekesha sana kwa sababu
au labda
tengeneza swali.
kwa mfano umekuwa negative kama hivyo, alafu ukaacha kutumia dawa labda kwa wiki 2 hivi kwa mfano,
Mimi nimeonyesha dada mmoja yeye ana maswali kwa sababu si mwalimu yule, ana maswali maswali kidogo na anafuatilia sana.
ina maana
Katumia ARV miaka kama 10 na kitu hivi, zaidi ya 15. Sasa akanisikiliza kwenye YouTube akanitafuta, lakini kanitafuta ananiambia nilikuwa kidogo na wasiwasi, yani siamini kitu kama kinawezekana, lakini kinachonifanya nikutafute ni kule kudhalilika na kudhalika wakati naenda kuchukua dawa, kwa mujibu wa kauli yake. Nikamtibu mwezi mmoja ikasoma negative. Tunarekodi hivi hivi vipimo vyake, tunapiga picha. Nikamwambia tukupe miezi miwili, ikasoma negative. Hivi vipimo vimetoka vipya. Nikamwambia bwana, kuna vipimo nimenunua, nimeambiwa hivi ndo yani the best wenyewe wanaita. Sasa wewe sasa hivi ushakaa miezi 4 bila kula dawa. Dakika 15 tumemaliza. Sasa naongeza dakika zangu mimi 5 za ziada. Tuone ndani ya dakika 5 kipimo kita react kuwa ni positive au vipi. Tukampima ikawa negative. Negative ya nguvu kabisa.
baada ya kuacha kula hii dawa.
Dawa na ARV asema mimi sizitaki kabisa dokta. Namshawishi bwana, subiri bwana, wasijue akaniambia mimi ndo nakataza dokta, mimi ni mtu mzima, mwalimu, sitaki. Kishazitumia miaka 15 inatosha. Nikamwambia sawa, ni hiari yako. Hatumii ARV kabisa na nimemrekodi, ananiambia nirekodi. Nimepandisha kwenye YouTube. Situmii ARV Hadi leo unakuja kunipima miezi 4. Sasa nikitazama ile miezi 2 ya uangalizo na hii inakuwa miezi 6. Kwa hiyo miezi 7 hana virus kabisa, mstari wake unasoma. Sasa nikawa na kuwaza sasa, daktari wangu aliniambia watasema antigen umeziondoa. Sasa swali ninajiuliza mimi, okay, hata kama hatukwenda shule, tunapokwenda kupima, mmoja kati yetu akaambiwa negative, mwingine akaambiwa positive. Kwa nini huyu alioambiwa negative tusichunguze kama kuna dawa aliyotumia iliharibu antigen zake? Kwa nini swali hili tulilete baada ya kusoma negative? Na kama tumeharibu antigen, okay fine, kitu gani kitatuthibitishia kama kulikuwa kuna antigen tena wa HIV? Wakati hii ndio inathibitisha bwana huyu kapata kesi ya kuiba, huyu hana kesi ya kuiba. Daktari, hebu nifafanulie hapo. Mimi nimeongeza dakika zangu zingine 4 5 ili niweze ku prove kuwa tumemaliza. Ndio maana nasema mtu mwenye kufikiri vizuri, mtu mwenye kuja kufikiri vizuri hawezi kutumia lugha hiyo kama dawa inaharibu antigen.
Mimi naona shida inakuja kwenye
Sasa kama imeshaharibu antigen, si maana yake si imeshakutibisha? Tuna kitu gani kingine cha kujua kama wewe una antigen ya HIV tofauti ya kipimo hichi?
hamna.
Hamna. Sasa kama hamna, huoni kama utakuwa umeturahisishia kazi?
Labda kingine kwenye
Make unajua niliwaza mbali zaidi. Tukasema tukatizame viral load.
viral load.
Swali linakuja, ukiwa mtu mzima unaenda kupimwa anti nini viral load machine? Kwa nini sasa?
Unaweza ukipima yenyewe sinapima kuanzia
Manake hii unajua walipokosea, unajua wasomi wa Tanzania watanisamee kwa kweli, wamekosea sehemu hii. Hii kipimo singepewa nafasi kubwa sana. Kwa sababu hichi kipimo kinaleta taarifa kama damu yako imevamiwa. Sawa? Tulitakiwa twende awamu ya pili, kilichovamia ni nini? Sawa? Ndio tungeenda kwenye viral load. Lakini viral load bado haijatupa uhuru kabisa kwa sababu inasema copy. Damu yako imekopi utaratibu ambao sio, tunauita virus. Tunaita virus kwa sababu gani? Kuna evidence yote ya kuthibitisha huyu ni virus wa HIV? Mashine ile. Kwa sababu ile mashine nilichoichunguza mimi ni kama vile vile ninavyopima CD4. Ikipiga picha inaonyesha wingu lilokuwa ndani ya damu ambao yani damu imebeba mzigo fulani, na kuitathmini ule mzigo kuwa labda ni 50,000, 30, 40. Na ndio maana inasema copy, damu imekopi utaratibu. Sasa ukishasema ni virus wa HIV, kinachokuprove wewe kusema virus wa HIV ni hizi namba kama hichi hapa umeandika HIV. Mbona hapo inachora mstari? Ndio maana nasema ugonjwa ungekuwa sio wa kisiasa, ulikuwa ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine. Kitu cha kwanza tumeangalia mtu, je, ana virusi? Akiwa hana, endelee zake. Sasa sisi tumekuja kutazama antigen. Ndio maana nikasema ningeendelea mimi kukazania huko kwenye viral load, mtu bado atakuona wewe unamtapeli. Kwa sababu viral load unaweza kusema zero. Lakini akienda Angaza hospitali kupima,
Watizame viral load.
hawatizami viral load, wanatizama je, kweli ni positive au negative. Maana yake nini? Maana yake hii ndio taarifa kama damu imekopi utaratibu au hakuna. Sasa kama damu inasema hakuna utaratibu, vipi wewe uambiwe positive? Ndio shida iko hapo. Sasa bahati nzuri hichi kitendawili kimekunasa wewe daktari. Haya, sasa mpaka sasa dakika 20 nazima simu yangu negative.